Jina la Yesu lisifiwe sana. Tuendelee na sehemu ya tatu ya somo hili tunapojifunza kwa habari ya hatima ya familia. Mafundisho yapo YouTube kuanzia sehemu ya kwanza na ya pili, na tumegusa vitu vingi mpaka sasa ambavyo ni vya muhimu sana, na kama ndio mara ya kwanza unafuatilia, basi usikose kufuatilia. Hivyo ndivyo vimejenga msingi wa somo hili kwa habari ya hatima ya familia. Kwa watu tuliopo huko hatuwezi kurudi kule tukaweza kuvigusa vyote hata kwa sehemu ya recap inakuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa vipengele vya mwisho, mara mwisho nilikueleza mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia unapojifunza, I mean mambo muhimu ya kuelewa unapojifunza kwa habari ya hatima ya familia. Na tunapozungumzia hatima ya familia, nikukumbushe tu tunazungumzia kusudi ambalo familia inakuwa imebeba. Kabashata ya mashia mandaga sekro. Jambo la kwanza nilikwambia ya kwamba tunapozungumzia hatima ya familia, chanzo chake huwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiyo huwa anakuwa ameanzisha hayo mambo, kwa hata mtu ili aweze kuwini hapo anamhitaji Mungu pia. Na la pili nilikueleza ya kwamba hatima ya familia inaweza kuathirika na historia ya ukoo au familia yenyewe. Yale mambo ambayo alifanya wazee waliopita yanaweza kuathiri hatima ya familia, hasa positive and even negative. Katika hali chanya na hasi vyote. Lakini jambo la tatu ni kwamba hatima ya familia inaweza kufumbuliwa na Mungu kwa kupitia mtu mmoja kwenye familia hiyo. Na jambo lingine la nne ni kwambia kwamba huwa kuna vita dhidi ya hatima ya familia. Huwa kuna vita kabisa dhidi ya hatima ya familia. Na jambo la tano ni kwamba maombi na uaminifu kwa Mungu huokoa hatima. Maombi na uaminifu kwa Mungu huokoa hatima. Maombi na uaminifu kwa Mungu huokoa hatima. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba, anasema Mungu kitu ambacho atafanya, anasema nitawasamehe. Anasema moja, nitasikia ikiwa tu watafanya hiyo kitu kwa moyo, manake wakiacha yale mabaya, anasema nitasikia kutoka mbinguni, lakini pia anasema nitawasamehe dhambi yao, alafu anasema nitawaponya. Hii kuwaponya anachozungumzia hapa, anasema kuwaokoa. Kwa Kiingereza anasema and I will deliver them. Anawaokoa. Kwenye nanilii, kwenye simple version ni Biblia kwenye andiko lile anasema and I will give them life again. Ameandika kule anasema and will give life again to their land. Maana yake kwenye vitu ambavyo wanafanya kwenye mifumo yao, Mungu atarejeza uhai. Sawa na kusema Mungu atawapa kustawi, Mungu atawapa kuwa na jinsi ambayo ni nzuri sawa sawa na kile ambacho kimekusudiwa kwenye maisha yao. Sasa nataka niendelee na kipengele kingine. Maka mtu anaweza akajiuliza akasema sasa, akasema kwa familia ambazo bado hazijaokoka au zinahitaji hatua fulani, kwamba mtu anaweza akafanya nini, labda mtu anatakiwa afanye nini, kwamba inahitaji nini ili mtu asimame kwenye hatua hiyo, ili hiyo hatima ya familia iweze kudhihirika. Nifanye nini? Nifanye nini? Mengi ambayo tulikuwa tunajifunza hapo nyuma, tulikuwa tunajifunza the what, ni kwa ujumla wake concept maana yake. Sasa hapa nataka tuangalie the how, jinsi gani sasa, jinsi gani ambayo pia namna hii ni kwamba Mungu mwenyewe huwa anaitumia hii, na wewe pia unatakiwa uwe aligned kwenye hiyo hoja ambazo nitakuwa nazitaja, nitazitaja kuziweka katikati. Mungu kufanya na wewe kufanya. Nasimama katikati. Mungu kufanya lakini pia na wewe kufanya kwenye eneo hilo. Hoja ya kwanza, wito wa Mungu. Wito wa Mungu. Wito wa Mungu. Kumbuka najibu swali ambalo mtu anakuwa anajiuliza kwamba labda nifanye nini au itakuwaje ili kama hawajaokoka waokoke, itakuwaje ili kitu fulani ambacho Mungu amekusudia kifanyike kwenye familia yangu ili kifanyike. Jambo la kwanza nizungumzie wito wa Mungu, the calling of God in man's lives, kwenye maisha ya mtu. Yes, kabisa, wito wa Mungu. Mungu huwa ana utaratibu wa kumuinua mtu. Na huyu mtu huwa anamuinua kwa kusudi la kipekee kabisa. Mfano vile Musa. Musa aliitwa. Mungu alimuita Musa. Ule muda yuko jangwani. Kutokea kule Mungu alimuita ili kupitia yeye wana wa Israeli waokolewe. Kwa huwa kuna special calling Mungu anaachilia kwa watu. Lakini pia Gideon, ukisoma maandiko alijikomboa familia, alikuwa busy na vitu vyake, baadaye Mungu akamuita kwamba utafanya hii kitu kwa ajili ya watu wangu. Sasa kuhusu Musa ni Kutoka sura ya 3 mstari wa 10. Kuhusu Gideon nilizungumza kule kwenye kipengele fulani kwenye audio, kwenye mafundisho yaliyopita, ni Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14. Mungu anamtokea pale, anamwambia Gideon shujaa. Anamwita Gideon shujaa. Sasa sio lazima usikie Mungu anakuita kwa sauti, ila unaposikia mzigo ndani ya kwamba lazima familia ibadilike, lazima ndugu zangu hao wabadilike, lazima hao watu waache pombe, lazima hao watu waache maisha fulani, lazima hao watu watoke kwenye hali fulani ya kuwa chini, lazima ile namna na msukumo unaokuwepo ndani, hiyo ndiyo maana ya kuitwa yenyewe. More than zaidi ya 50% Mungu anatumia wazo kusema na mtu. Kwa hiyo anaachilia wazo. Anaachilia wazo. Na anapoachilia hilo wazo lazima uitikie, ukubali kuitwa. Na ukikubali hiyo kitu, maana yake wokovu unaingia kwenye familia. Hapa ndipo nakujibu, sababu kuna muda ukikaa unaangalia kule, unaanza kuona, unaona kabisa haitakiwi awe hivi, haitakiwi aendelee kukaa hivi chini, haitakiwi ateseke, haitakiwi aendelee kuhangaika hivi. Ni kweli kabisa haitakiwi. Lakini huo mzigo unaosikia ndani, maana yake Mungu anataka kutumie wewe kuleta badiliko kwenye eneo hilo. Kwamba ili eneo la elimu huwa hawavuki hatua. Unavyoona huo msukumo ndani ya kwamba wanatakiwa wavuke, au waliosalia ambao bado wapo hapo wavuke, Mungu anataka kutumia wewe kubadilisha hiyo kitu. Maana yake ni kutumia wewe, ataanza kuandika kitu kipi ambacho kitatumika pia kesho kama sehemu ya kujenga historia kwa wale ambao wako mbele, ili kupitia wao pia wajikute tu, hata kama wataki, watafanya hicho ambacho Mungu amefanya kupitia wewe. Jambo la pili, uaminifu kwa Mungu. Uaminifu kwa Mungu. Sasa kwenye hiyo hoja ya kwanza, niweke kitu sawa. Ninapozungumzia wito wa Mungu, ni Mungu anaachilia hiyo kitu kwako, lakini pia ni wewe unatakiwa uitike kwenye hiyo kitu. Usipoitika hakuna badiliko. Usipoitika hakuna badiliko. Kwa lazima ukubali kuitika. Kubali kuitika. Kubali kuitika. Jambo la pili, uaminifu kwa Mungu. Na ili nitumie lugha ngumu kidogo kwamba ni lazima mtu ambaye anatumika kumleta Mungu kwenye eneo, kumleta Mungu kwenye maisha ya watu, lazima aishi maisha matakatifu na kumtii Mungu kabisa. Yaani ni lazima. Ni lazima. Yaani sasa hapa huu uaminifu nazungumzia hata pale ukiwa peke yako. Nisikilize, kuna hoja nilizungumza kule na nitaeleza kule mbele kwenye changamoto. Hoja kwamba huwa hii kitu ina vita. Ili mtu asimame na alete hii kitu kwa uhalisia, maana yake lazima awe na maisha ya uaminifu mbele za Mungu. Akiwa mbele za watu, akiwa mbele za Mungu kwa maana ya madhabahuni, lakini pia akiwa peke yake. Kwa sababu wengi wanaigiza hiki kitu, ndio maana mabadiliko hayaonekani. Wengi wanaigiza hapa. Akiwa mbele za watu ni mpendwa, ni mlokole mzuri sana, lakini akiwa peke yake kachafu, akiwa peke yake mambo ya ovyo, akiwa peke yake anatukana, akiwa peke yake anaongea ujinga, akiwa peke yake anaiba, akiwa peke yake kazinzi, akiwa peke yake anafanya ambayo hayatakiwi. Ukifanya hiyo kitu, hata kama mbele za watu utakuwa unaigiza, unaonekana, mabadiliko hayataonekana kwa wenzako huko kwenye familia yako. Maana yake sasa wewe ndio unakuwa tena kizuizi hapo. Ile neema ya Mungu haitopita hapo, haitopata nafasi ya kwenda kubadilisha watu wengine huko. Kwa lazima uwe mwaminifu. Unapozungumzia uaminifu, ni pana sana zaidi ya kutumwa na kwenda. Naelewa inahusisha utii mbele za watu, ila inaenda mbali sana kwamba hata muda ambapo uko peke yako hakuna anayekuona unafanya nini. Hata ukiwa peke yako unafanya nini? Mfano ni Yusufu. Yusufu alibeba maono ya Mungu na unafahamu kabisa licha ya kupingwa na ndugu zake wakamkataa na vitu vingine. Ukisoma kule kwenye Mwanzo 37 mstari wa 5 na kuendelea kule, lakini bado aliendelea kuwa mwaminifu. Aliendelea kuwa mwaminifu. Na hii huyu Yusufu nitamzungumzia sana humu ndani. Aliendelea kuwa mwaminifu. Yusufu alipata ofa kwa lijimama lile limke la Potifa. Ile limama ni kwa mazingira ya leo vijana wangeliita limshangazi, lilimwangalia Yusufu likamuelewa, likaona kijana huyu yuko vizuri. Likaona huyu Yusufu safi. Kwa likataka limrubuni kijana. Kijana akasema hapana. Mazingira yalikuwa yanamruhusu. Kijana leo ungesema mbuzi amefia wa muuza bucha. Akasema limama limejaa kwenye mfumo ile. Lakini Yusufu akasema no, no, no. Alichokibeba Yusufu kilimhitaji wewe mwaminifu kabisa. Kwa sababu ni hivi, ni uaminifu wa Yusufu ambao ulimfanya aende gerezani. Na kwenda gerezani ndivyo ilikuwa daraja la kwenda ikulu. Uaminifu. Uaminifu. Lazima uwe mwaminifu. Hata kama mazingira yanakuruhusu kiasi gani, kuwa mwaminifu. Kuna muda hakuna anayekuona, ila kuwa mwaminifu. Hakuna anayekuangalia, kuwa mwaminifu. Kuna kitu ukifanya hakuna anayekuona. Mfano, kuta kijana amejifungia ndani, anajichua na vitu vingine, yuko peke yake, ni kweli hamna anayemuona. Hiyo kutokuwa na uaminifu, hauwezi ukaleta ile kanseli ya Mungu kwenye maisha ya wengine. Hauwezi ukauleta uwepo wa Mungu kwenye familia yako, haiwezekani. Haiwezekani. Lazima uwe mwaminifu. Lazima uwe mwaminifu. Mfano mwingine ni Nuhu. Nuhu, kule kwenye Mwanzo sura ya 6. Ile familia iliokolewa kwa sababu ya uaminifu wa Nuhu kwa Mungu. Wale watu waliokolewa kwa sababu Nuhu alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo kutokea ile kitu maana ikapelekea na wengine wakaokolewa kwenye familia yake. Hoja ya tatu, ujasiri na kusimama kwa maamuzi. Ujasiri na kusimama kwa maamuzi thabiti. Hii ni ya muhimu kwa sababu lazima mtu awe tayari kusimama na lazima awe tayari kusimama kwa ujasiri. Kwa nini ujasiri? Kwa sababu kwa mazingira ya mwanzoni hakuna ambaye atakuelewa. Yaani kuna kitu kizungumza watu waweza mwanzoni hawawezi kuelewa. Yaani wanakuona kama unaigiza hivi, kama unacheza hivi, yaani ni kama unatania fulani hivi. Yaani eti Mungu ameniambia mimi kwamba hii familia itakaa hivi. Wanakuona kama utani. Yusufu walimuona kama wa ajabu sana. Unakumbuka ndio Mwanzo wa 67 ile. Eti anasimama anawaambia nimeona mnaniinamia, wakasema acha ujinga kijana. Pale inahitaji tu ujasiri. Ndio na wewe huu muda Mungu anasema na wewe kwamba wale watu wanatakiwa wabadilike, wale watu wanatakiwa waokolewe, wale watu wanatakiwa wapige hatua nyingine, wale watu wanatakiwa wavute labda kwenye eneo la uchumi, wale watu wanatakiwa wavute kwenye eneo la elimu, wale watu wanatakiwa wavute labda kwenye kutimiza kusudi labda kwenye huduma na vitu vingine, wale watu wanatakiwa kwenye kitu hicho. Kama hauna ujasiri, kwa sababu muda unazungumza mwanzoni, no one will understand you, they will always fight you. Na kama hauna ujasiri, you will quit on it, unaacha, unaacha kabisa, unaacha kama hauna ujasiri. Kwa hiyo inahitaji ujasiri na maamuzi ambayo ni thabiti kabisa. Ujasiri kwamba ambacho ninakifanya ninakiamini ni hiki. Ujasiri ambacho ninakifanya nina uhakika nacho. You build up ile namna ya ndani kwanza, lakini baadaye unautoa ujasiri nje. Ujasiri unaanza kutengeneza ndani kwa kubadilisha conscience yako ya kwamba what I'm saying, I believe one day it will come to pass.
What I'm doing one day it will be okay. Kuna namna ya kwamba hiki kitu kuna siku kinatimia. Kuna siku hili jambo linakaa katika jinsi. Kuna siku hii kitu inabadilika. Kuna majira ambayo Mungu amekusudia kwamba hii kitu inabadilika. Kwa hatua hiyo maana yake ambacho unafanya ni nini? Unajaa ujasiri, lakini pia unakuwa unasimamia maamuzi yako. Kwamba kitu ambacho unakisema unasimamia. Kwa nini? Kwa sababu unajiamini. Jina la Yesu lisifiwe sana. Jambo la nne, lazima uruhusu roho ya upatanisho kufanya kazi. Roho ya upatanisho kufanya kazi. Lazima uruhusu roho ya upatanisho kufanya kazi. Sasa roho ya upatanisho ina namna nyingi ya kufanya kazi. Ina namna nyingi ya kufanya kazi. Na nikizungumza roho ya upatanisho labda ninamaanisha nini? Maana mwingine anaweza asinielewe. Roho ya upatanisho moja kabisa ni roho wa Mungu. Anapokuwa ndani ya mtu anakuwa amekusudia kutoa kitu nje ambacho kitafanya watu waungane kwa pamoja. Nataka nikupe concept ya upatanisho inavyokuwa, kwa ambao wanasoma sheria wanaweza kanielewa. Upatanisho unazungumzia reconciliation ile, panakuwa kuna pande mbili hazielewani. Alafu huyu mtu mmoja anasimama katikati kuzipatanisha hizi pande ambazo hazielewani. Roho ya upatanisho inapofanya kazi ndani ya mtu, huyu mtu anasimama katikati ya watu na Mungu. Kwamba watu wanaweza kuwa wamekosea, wanaweza kuwa wafanya ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo anasimama katikati, anawapatanisha hawa watu na Mungu. Yesu alivyokuja alikuja na hii roho, lakini pia alikuja na hii neema ya upatanisho. Lakini pia alikuja na neno la upatanisho. Roho ya upatanisho huwa inaambatana na neno la upatanisho, lakini pia ndio neema ya upatanisho inakuwa kwenye eneo hilo. Kwa mujibu wa Wakorintho wa pili 5 mstari wa 19. Maandiko yanasema Yesu alikuja ili apate kupatanisha ulimwengu kwa Baba. Kwa maana ukisoma kwenye Timotheo anazungumza, anasema Mungu ni mmoja, anazungumza anasema Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Kristo Yesu. Sasa pale anamzungumzia Yesu kwamba Yesu ni mpatanishi. Anapomzungumzia Yesu kama mpatanishi, maana yake Yesu anasimama katikati. Alafu ili watu wapatanishwe na Mungu, maana yake ni Yesu anawasemea kwa Mungu Baba. Kwa hiyo hilo ya upatanishi ili ufanye kazi, ili uweze kuona badiliko, ili uweze kuona hatima kwenye familia kwa ujumla inaanza kubadilika, watu wanaanza kurejea, ambao walikuwa hawaeleweki wanaanza kueleweka kwenye familia sasa, ambao walikuwa hawana vitu fulani hawezi kufanya wanaweza kuvifanya. Ili uone hiyo kitu, namna ambavyo Mungu anafanya, huwa anaachilia hiyo roho ya upatanisho kwako. In fact ameshaiachilia kama tu utaelewa. Kwa ambacho unafanya nini? Unasimama katikati. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa vitabu vya mwanzoni kabisa kuandika, Mwombaji na Muombezi. Kitafute, kama hauna angalia mawasiliano hapo, kama ni YouTube angalia hapo, namba iko hapo. Nitumie ujumbe, nitakutumia kitabu hicho, Mwombaji na Muombezi. Kitu ambacho kinafanyika kwenye ambayo nimeandika kwenye kitabu, sehemu kubwa ni jambo kama hili, unasimama kwa kuombea wengine. Ndio hapo Ayubu alikuwa na tabia hii, alikuwa ana tabia ya kuombea watoto wake. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa Hadabakush, mstari wa 5. Ngoja nisome Ayubu 1:5. Calling upon your name, I'm not wasting time. Mstari wa 5, Ayubu 1:5. Maandiko anasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Hii ni kitu cha upatanisho. Ayubu alikuwa anatumika kama sehemu ya ukombozi wa familia yake. Kwa hiyo unawaombea rehema kwa Mungu. Ni kweli bado hawajaokoka, ila omba rehema kwa Mungu juu yao. Bado wengine ambao wameokoka au labda wanafanya vitu unaona kabisa yamkini ambacho wanafanya sio kizuri, Unaomba msamaha kwa ajili yao. Mungu anasamehe. Maandiko yanaeleza hivi kwenye Yohana sura ya 20 kata makaseketogoshimi gahande. Yohana 20 nadhani 23, 20 23. Anasema wote mtakao waondolea dhambi itaondolewa. Ngoja niangalie hapa. Nadhani ni 20:23 if I'm not mistaken. Okay, ni 20:23 Yohana. Anasema wote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakao wafungia wamefungiwa. Sasa nitaka hapo mwanzoni kwamba wote mtakao waondolea dhambi wameondolewa. Manake roho ya upatanisho ambacho anafanya kazi, anakuleta eneo ambalo unasimama unatamka ondoleo la dhambi juu ya maisha ya watu, hata kama hawajui hiyo dhambi wanaondolewa. Unapoomba msamaha juu ya watu wanasamehewa kabisa. Najua kuna kizuizi tu kimoja kwa baadhi ya aina fulani ya watu ambao wameikataa neema na wakiwa wanajua kabisa wameikataa. Acha hao ambao wanasema sitaokoka, sio hiyo kitu. Wapo watu ambao kwenye maandiko wameeleza kwamba mpaka wakatubu wao wenyewe kwenye Waebrania sura ya 6, lakini pia ameeleza habari ya dhambi ya mauti kule kwenye Yohana wa kwanza sura ya 4 kama sio ya 5, ukianzia mstari wa 17, sikumbuki vizuri, ukiangalia hapa. Nadhani sura ya 4. Ya, sura ya 4. Ya kwamba ipo dhambi ambayo ni ya mauti. Kwa kuna watu kwenye hawa ni wachache sana. In fact unamjuaje mtu wa namna hiyo? Hawa ndio wale ambao maandiko yanasema waliomkufuru Roho Mtakatifu. Sasa in fact kule anasema watasamehewa. Huku kwenye Waebrania sura ya 6 mstari wa 8 anasema hata wakatubu. Kwa kuna mtu anajua kabisa ambacho anafanya. Nikisema anajua ni kwamba amekuwa kwenye wokovu, ametembea na Mungu kwa kiwango cha juu, anamjua Mungu kwa undani, alafu anamokosa. Huyo mtu ukimwombea rehema, kuna wakati anaweza isifanye kazi mpaka yeye mwenyewe arudi, kwa sababu anakuwa anaelewa ambacho anafanya. Ni sana kusema ni mtu mzima mwenye akili, ni gavana wa fedha afu anachezea shilingi kwenye tundu la choo. Kwa hiyo mtu anaweza akasimama kwa upatanisho kwa habari na kwa ajili ya watu wake. Mimi nikuombee usimame kwa upatanisho kwa ajili ya watu wako. Simama kwa upatanisho kwa ajili ya watu wako. Danieli alifanya hiki kitu. Danieli alikuwa anaomba kwa ajili ya wana wa Israeli. Alikuwa anaomba, anaambia Mungu asamehe. Ezra alifanya hiki kitu, akina Nehemia nyakati zao zile walisimama wakaomba msamaha kwa ajili ya kitu. Yesu mwenyewe alifanya hiki kitu alipokuwa msalabani, akasema Mungu asamehe. Ukiomba rehema juu ya mtu, mtu anasamehewa hata kama hajui. Sasa hii ni namna ambayo ina attract msaada wa Mungu kwenye maisha ya mtu, kwa sababu unapowaombea unakuwa unapunguza kitu fulani kwao. Kama alikuwa na mioyo migumu, maana yake inaanza kupungua kwao. Kwa hiyo kwenye upatanisho hapo, maana yake unawavuta karibu na Mungu. Ni wewe unakuwa unawavuta karibu na Mungu. Inaweza isitokee mara moja tu akaokoka, no. Inaweza isitokee mara moja wakabadilika, ila the more you pray for them, unavyozidi kuwaombea, unavyozidi kuwaombea, kuna siku Mungu anaidhihirisha sana neema yake, wanaokolewa watu. Kwa simama waombee, simama waombee, simama waombee kabisa, simama waombee watu hao. Jina la Yesu lisifiwe sana. Niendelee na hoja zingine. Korinapa yone mando robo boshanda badabaya. Niguse hoja ya tano, niseme kujitolea na kukubali kukutana na matokeo yoyote mbele. Nimerahisisha hii lugha, kujitolea na kukubali kukutana na matokeo yote. Hii ni sawa na kusema kukubali kujitoa tu sadaka. Sasa simaanishi ufe. Kwa sababu mtu ambaye amesimama kama mkombozi wa familia, ambaye anasimama kama anayeleta jibu fulani kwa familia kwa mara ya kwanza, lazima alipe gharama. Gharama ya muda wake, gharama za mali, gharama za kuna muda hata sifa yako inabadilika. Kuna muda watu wanakujua hivi, ila kwa sababu ya kitu fulani ambacho unakitaka kije kiingia kwenye familia, kwa sababu ya ile hatima kwenye familia, itakugharimu. Kwa lazima uwe mtu wa kujitoa, ukubali kabisa kujitolea. Esther, kwenye kitabu cha Esther sura ya 4 ukianzia mstari wa 16, Ukisoma maandiko pale ni kitu ambacho kinashtua. Esther kitu ambacho alifanya ilikuwa ni kuhatarisha maisha yake. Ambacho alifanya Esther ilikuwa ni kuhatarisha maisha yake. 4:16 nisome. Esther alipokuwa anaongea na Mordekai akamwambia, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Alafu sasa Esther anazungumza, anasema, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Kinyume cha sheria, nikiangamia na niangamie. Hao watu ambao wamekubali kuleta badiliko. Kwa ufanye nini? Kubali kujitoa. Sasa simaanishi wewe uende kinyume na sheria ya nchi utakufa, mtoto wa Bwana. Ile ambacho nazungumza nini? Kuna mazingira, mfano mtu mwingine analazimika aombe, afunge sana kwa ajili ya familia yake. You got to do so. Unafunga kwa ajili ya hao watu. Mwingine anatakiwa labda ateki muda mwingi wa kuwatembelea, kuzungumza nao na vitu vingine. Fanya hiyo kitu. Jitoe, kubali kujitoa. Gharama zinatofautiana kutokana na kila aina ya familia. Gharama zinatofautiana kutokana na kila aina ya watu, lakini pia aina ya kusudi ambayo familia ipo. Mfano kwa ambao hawajaokoka, jinsi ambavyo utafanya ni tofauti na wale ambaye kwa wale ambao yeye anatamani wavuke level fulani labda kwenye elimu, wavuke level fulani labda kwenye uchumi, wavuke level fulani labda kwenye mambo ya uongozi na siasa. Ni namna ambayo ni tofauti kutoka kwa mtu mmoja na mtu mwingine. Hizi zinakuwa zinatofautiana kabisa, zinatofautiana kutoka mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo kwenye eneo lako unaangalia, unaona ya kwamba ili hawa watu wabadilike inahitaji ni gharama ipi ambayo natakiwa nilipe. Nimekuwa nikipenda kulizungumza hili somo sana, na kuna kitabu niliandika cha Hekima Ifundishayo. Hekima Ifundishayo. Na mle kuna mfano niliweka mle kwa habari ya gharama, kulipa gharama. Itafute hiyo kitu, tafuta hicho kitabu kitakusaidia. Hekima Ifundishayo. Yes, kuna hekima inamfundisha mtu kwamba kutokana na uzito fulani wa jambo ndipo gharama huwa inakuwa juu. Thamani ya kitu ili mtu apate kitu hicho cha thamani sana, lazima iendane na gharama ambayo analipa. Lazima iendane na gharama ambayo analipa. Kwa hiyo ili uone badiliko, ili uone wale watu wanabadilika, moja ya kitu ambacho Mungu anatumia kufanya kwako ni kwamba anataka uwe mtu wa kujitoa, wa kujitolea. Yesu mkombozi wa ulimwengu, ili familia yake ambayo ndio mimi na wewe tuokolewe, alilazimika afe msalabani. Wewe sio lazima ufe, na in fact hutakiwi kufa. Hautakiwi wala hutakiwi kufa. Ila kuna gharama ambayo utailipa ili wale watu kwenye eneo lako waone kile kitu ambacho Mungu anatamani wao wakione, ili wanufaike na kile ambacho Mungu anataka wanufaike kwa kitu hicho. Jina la Yesu lisifiwe sana. Niruhusu nimalizie hoja nyingine ili kwa kipengele kitakachofuata niwe free kuzungumzia changamoto ambazo wanakutana nazo hao watu ambao wanasema wamekubali na wamesimama kama wakombozi, waokozi, watetezi, waleta mabadiliko kwenye familia zao. Na hapa sizungumzii wanaharakati kabisa. Wanaharakati ni kwenye mambo ya siasa huko, tuache wao huko. Nazungumzia mambo ya familia hapa. Kabasumi kapoli gabande bohush kadeske. Lakini jambo lingine la sita ni kwamba unahitajika kuwa mtu wa mvumilivu na mwenye subira. Unahitajika kuwa mvumilivu na mwenye subira. Nimekueleza huko juu, nikakwambia kwamba inaweza isitokee mara moja tu kwamba ukaona matokeo ya kile ambacho unakiombea. Kwa hiyo unahitajika kuwa mtu mwenye subira, mtu mvumilivu kabisa. Kuwa na subira, kuwa na uvumilivu. Kuwa na subira lakini pia kuwa na uvumilivu. Kuwa na subira lakini pia kuwa na uvumilivu. Inaweza isitokee mara moja tu ikawa hivyo. Kuwa na subira. Lakini kwenye kuvumilia unaweza kukutana na mateso. Vumilia. Iko hivi, hivi vitu ukivizungumza ni kama vyepesi, ila inahitaji moyo kabisa. Mtu wa Mungu, inahitaji moyo sana. Inahitaji moyo ili familia ibadilike, inahitaji moyo ili wale watu waokoke. Lazima uwe na moyo wa kutokata tamaa. Lazima uwe na moyo wa kutokata tamaa. Mfano mzuri ni Daudi. Daudi alisubiri kwa miaka mingi sana kuja kuwa mfalme. Sikiliza, alikuwa ameshapakwa mafuta. Ni sawa na kusema hivi, Daudi alikuwa ameshatangaziwa kwa habari ya kuleta hatua mpya kwenye familia yake.
Amepakwa mafuta na anajua kabisa ni mafuta haya amepakwa ni ya ufalme. But you know what? He had to wait on it. Yes, he had to wait. Yaani kuna namna alazimika asubiri. Subira ni muhimu. Na sio kusubiri, ilazimika avumilie, kwa sababu kuna wakati Sauli anamkimbiza anataka kumuua. Akakimbia kwenye pango la Adulamu. Amekimbia kule, amekaa muda wa kutosha. Anasubiri, anavumilia. Siku moja kwenye Mambo ya Nyakati sura ya 12, watu wakaanza kumkimbilia kule pangoni, kule Adulamu. Wakaanza kumkimbilia. Makabila akaanza kumkimbilia, akasema huyu ndiyo mfalme wetu. Ni nini? Subira. Kwa unapohitaji kuona watu wanabadilika kwenye eneo lako, kuwa mvumilivu. Wewe unaomba mara moja tu alafu unataka kubadilika. Nilikuwa naongea na mdogo wangu mmoja kwa habari ya kuna kwenye familia yake kuna dogo zake amekuwa akiwaombea. Akataka achoke mapema. No, no, no. Wewe unamwombea mtu siku mbili, afu unataka abadilike kwenye hizo siku mbili. Kweli inawezekana akabadilika ndani ya siku mbili. Lakini swali la kujiuliza ni moja. Unamwombea unataka abadilike ndani ya siku mbili. Shetani ameoperate kwenye ufahamu wake kwa muda wa miaka 5. Sasa haimaanishi kwamba shetani ana nguvu, no. Ila ambacho maanisha ni nini? Kuna vitu lazima vivunjwe kwa namna endelevu hapo. It depend na nguvu ya Mungu ambayo inaoperate ndani yako kwenye kuamuru matokeo hayo. Kama tunasema nini, inaweza katokea ukaomba hata mwaka na miaka miwili na wasibadilike, ila mwaka wa tatu ukabadilika. Unaweza kuomba mwaka mmoja, mwaka wa pili ukabadilika. Unaweza kuomba mwezi mmoja, mwezi wa pili ukabadilika. Na unaweza kuomba miezi mitano wakabadilika mwezi wa sita. Unaweza kuomba miaka mitano wakabadilika mwaka wa saba. There is no any formula on this. What you have to do, you have to be patient. Lazima uwe na subira. Lazima uwe na subira. Uwe na subira, lazima uwe nayo. Uvumilivu kwenye Kiingereza kule kwenye Wagalatia sura ya 5, King James Version, lugha ambayo ameita uvumilivu, anasema long suffering. Maana yake ni kama inahusika na kuteseka. Hauvumilii kitu ambacho hakikukeri, hauvumilii kitu ambacho hakikuumizi, hauvumilii kitu ambacho hakikusumbui. Kwa hiyo unapoombea, kuna muda umemwombea leo, kesho amekuja amekutukana. Unaweza ukatamani kuacha kwa sababu ni wewe unamwombea abadilike, afu anakuja na kutukana. Yaani kuna namna unasema, yaani mimi nakuombea alafu hawaoni hata umuhimu. Bado kuna kitabu nimeandika kwa habari ya wokovu, Miguu Biblia Habari Njema. Mle nimeandika mambo matano muhimu ya kuelewa kuhusu wokovu. Unapotamani wokovu kwenye eneo lolote, moja kitu ambacho nimeandika mle ndani kwamba watu ambao hawajaokolewa, hasa hapa nazungumzia pande zote mbili, ambao hawajaokolewa kutoka kwenye dhambi na ambao hawajaokolewa kwenye jambo lolote, ambao kuna giza kwenye jambo, kwenye eneo fulani la maisha kuna giza, labda ni kwenye uchumi, labda ni kwenye elimu, labda kwenye jambo lolote, kwenye uongozi, kwenye chochote, kwenye eneo la huduma, kwenye kusudi, kama kuna giza, kwa mujibu wa maandiko ni kwamba watu hao wamepofushwa macho yao. Kwa ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba muda unawaombea, muda unatamani wabadilike, lazima ile nuru ya Mungu iongezeke sana siku kwa siku, ambayo itapelekea giza kutoka. Kwa wao kubadilika kwao inategemea na nuru ambayo inakuwa inaingia kwao kuwabadilisha. Ile nuru ikiingia kwa ile ndani yao inawatoa kwenye hilo giza. Na in fact wanatoka kwenye giza, sababu andiko linasema nuru imeng'aa gizani wala giza halikuiweza. Kwa hiyo unapokuwa unawaombea ndipo nuru inakuwa inaingia. Kwa lazima uwe na uvumilivu, hata kama watakujibu vibaya, hata kama watakutukana, hata kama utaongea nao na wasikuelewe. Vumilia, be patient. Kuwa mvumilivu. Kuwa na subira. Subiri. Kuna wakati watabadilika. There is a day watabadilika. Yaani siku ipo moja tu utaona hawa watu wanaokoka kama wanatamani waokoke. Utaona kama walikuwa wanawaombea wawe shuleni hawana akili, watakuwa na akili siku moja. Keep on it. Keep on it. Keep on it. Jina la Yesu lisifiwe sana. Pata muda, omba juu ya mambo hayo. Kwa kipengele hiki niishie hapa ili tupate muda wa kutazama changamoto nikiwa ninaelezea kipengele hicho. Na kwenye changamoto ni muhimu kuzielewa kwa sababu usipojua changamoto kuna mambo utakutana nayo utashindwa namna ya kutatua. Kwa hiyo unatakiwa uyajue ili ukikutana nacho unajua hiki kipo, hiki kipo, hiki kipo. Kuna changamoto nyingi zaidi ya 5 ambazo nimekuorodheshea hapa na nitatamani na zenyewe pia uzifahamu. Jina la Yesu lisifiwe sana.